من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ برحمتك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, alhamdulillah kwa mara ya pili kwa Allah kutujumuisha tena katika moja ya nyumba zake tukufu kwa madhumuni ya kudarasishana kitabu chake kitukufu kwa kile kiwango ambacho Allah mtukufu Subhana anatuwafikisha nacho. Tunamuomba Allah mtukufu mwingi wa fadhila kwa rehma zake atujaalie kuwa miongoni mwa waja wake watakaoingia peponi bighairi hisab. Darsa letu la tafsiri ya Qur'ani linaendelea katika suratu Ibrahim. Katika wiki iliyopita tulisimama katika aya ya 11, kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala akiyanukuu maneno ya mitume wake, mitume ambao walitishiwa na makafiri mbalimbali katika zama zao. Wengine walitishiwa kuuawa, wengine walitishiwa kuhamishwa, wengine walipewa vitisho mbalimbali. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatunukulia kauli za mitume hao, anasema qalat lahum rusuluhum, walisema kuwajibu washirikina katika zama zao, mitume wao walisema innahanu illa basharun mithlukum, hatukuwa sisi mitume isipokuwa ni wanadamu kama nyinyi. Sisi siyo malaika, sisi ni watu tunaofanana kimaumbile na nyinyi. Walakinna Allaha Lakini Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala yamunnu ala man yashau min ibadihi, humneemesha yule anayemtaka katika waja wake. Kimaumbile hamjakosea kwamba sisi basharum mithlukum, ni viumbe kama nyinyi, tunakula mnavyokula, tunavaa mnavyovaa, tumezaliwa kama mlivyozaliwa, tutakufa na nyinyi mutakufa, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutofautisha sisi na nyinyi kwa zile neema zake alizotuneemesha za kutupa unabii na ujumbe. Walakinna Allaha, lakini Allah mtukufu, yamunnu ala man yashau min ibadihi, humneemesha yule aliyemtaka katika waja wake. Wama kana lana an naatiyakum bisultanin, na suala la kuleta miujiza, dalili za kuthibitisha utume wetu kama mnavyodai, hilo haliko katika mamlaka yetu. Wama kana lana, haiwezekani kwetu sisi, hatuna uwezo, anna atiyakum bisultanin, kuwaleteeni dalili kama zile dalili ambazo Musa alikuja nazo, kama zile dalili ambazo Isa alikuja nazo, kama zile dalili ambazo Saleh alikuja nazo, kama zile dalili ambazo Muhammadi amekuja nazo. Hakuna mtume yoyote anayeweza kuleta dalili hizo illa biidhnillahi, isipokuwa mpaka Allah mtukufu subhana awe ametaka kufanya hivyo. Kwa hivyo, kwa suala la kututaka sisi tulete miujiza, uwezo huo hatuna. Wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun. Maneno haya kama ni jumla ambayo imetanguliwa na maneno kabla yake. Kuna waumini walikuwa wanapata mateso, kuna waumini walikuwa wananyanyaswa, hawakuwa na kosa la kunyanyaswa isipokuwa kwa sababu tu ya kumwamini Allah subhana, kama ilivyokuja katika aya nyingine, wama naqamu, waumini siku zote hawanakamishwi katika dunia wakateswa, wakadhalilishwa, wakafanyiwa yasiyostahiki kufanyiwa kwa sababu labda wamefanya kosa linalowapelekea waadhibiwe. Wama nakamu, kwa hakika hawakuwanakamisha waumini makafiri, makafiri kuwanakamisha waumini, illa an yu'minu billahi, kama ni kosa ni kwa sababu tu waumini wameikubali tauhidi ya Allah. An yu'minu billahi al-azizi al-hamidi, ambaye yeye ni Bwana mwenye sifa za kushinda na anayestahiki kuhimidiwa. Alladhi lahu mulku samawati wal ardi, Bwana ambaye ufalme wa mbingu na ardhi ni wake. Mulku samawati wal ardi, ufalme wa mbingu na ardhi ni wake yeye. Basi kama waumini hapa duniani wanatiwa midomoni, wanasakamwa, wanatukanwa, wanadhalilishwa, si kwa sababu walianza uchokozi kwa makafiri. Kwa hivyo mitume yao kama kwamba ndio wanawaliwaza, wanasema wa ala Allahi, na kwa Mwenyezi Mungu peke yake, faliyatawakkalil mu'minun, waumini wategemee hapo, salama yao iko hapo, Ulinzi wao uko hapo, hifadhi yao iko hapo, shida zao zitatatuliwa hapo. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu, yoyote atakayesimama na Mwenyezi Mungu kikweli, akamtegemea Mwenyezi Mungu kikweli, akafawidhisha mambo yake kwa Mwenyezi Mungu kikweli, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatamuacha mkono. Mitume wakaendelea kusema, wama lana, tuna nini sisi? Wama lana, tuna nini sisi? Kwa maana hatuna kikwazo, alla natawakkala ala Allah, mpaka isifike mahala tukamtegemea Allah. Hakuna kikwazo, hakuna mtu wa kukaa kati baina yetu na Allah akatufanya tusimtegemee Allah. Waumini wanatakiwa wawe hivyo, shida zao, matatizo yao wayapeleke hapo, alafu yoyote anayejaribu kukaa kati wamwambie wama lana alla natawakkala ala Allah, hatuna sababu, hakuna kikwazo, hakuna pingamizi la kutufanya sisi tusimtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad hadana subulana, ili hali yeye Allah ametuongoza katika njia zetu, njia zitakazotupatia radhi za Mola wetu. Waqad hadana, alwau wau lhali, tunamtegemea Allah, tuna kila sababu ya kumtegemea Allah. Kwa nini? Waqad hadana, ili hali yeye kwa hakika ametuongoza subulana, katika njia zetu za kheri tunazozipita, katika njia zetu tunazozipita ametuongoza yeye. Imekuja wama kunna linahtadia laula an hadana Allah, tusingelikuwa hapa msikitini sisi tukaswali swala ya magharibi, tusingelibaki hapa msikitini tukajaribu kudarasishana, laula an hadana Allah, kama si Mwenyezi Mungu kutuongoza njia hii ndiyo itakayokupelekeni kupata radhi zangu. Waqad hadana subulana wala nasbiranna, wallahi wallahi, wanaapa waumini wakiongozwa na mitume yao, wala nasbiranna, wallahi tutasubiri maudhi yenu, wallahi tutasubiri kejeli zenu, wallahi tutasubiri mateso yenu, ala ma adhaitumuna, juu ya yale yote mnayotuudhi, yote mnayotubughudhi. Wa ala Allahi, hili kama ni tangazo la jumla, wa ala Allahi, na kwa Mwenyezi Mungu peke yake, faliyatawakkalil mutawakkiluna, wenye kutegemea wote wategemee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala Allahi, na kwa Mwenyezi Mungu peke yake, faliyatawakkalil mutawakkiluna, wategemee wenye kutegemea. Katika Suratu Namli, juu ya suala zima la kumtegemea Allah subhana, Mwenyezi Mungu anamzungumza mtume wetu Muhammad akiwa anatuwakilisha na sisi Nabii Muhammad, kwa maana Mwenyezi Mungu anazungumza na kila mmoja wetu. Anasema nini Allah? Inna rabbaka yaqdi bainahum bihukumihi. Usiyumbe Muislamu, usiyumbe muumini, usirudi nyuma katika imani, usitetereshwe katika twaa. Inna rabbaka, lianna rabbaka, kwa sababu Mola wako yaqdi bainahum bihukumihi, hao wanaofanya bughudha kukubughudhini, hao wanaofanya kejeli kukukejelini, Mwenyezi Mungu atahukumu baina yao kwa hukumu zake za uadilifu. Wa huwa al-azizul alim. Baada ya maelezo haya akarudi kumwambia mtume wake pamoja na waumini, fatawakkal ala Allah, maisha yako yote tegemea kwa Allah, fawidhisha mambo yako kwa Allah, kimbilia kwa Allah, innaka ala alhaqil mubin, kwani wewe kwa kutamka shahada ukawa unatekeleza taa za Mola wako, usiwe na wasiwasi, uko katika haki iliyokuwa haina shaka, wazi wazi uko katika haki, usiwe na wasiwasi akakuyumbisha mtu. Tawakkal ala Allah, mtegemee Allah, innaka ala alhaqi liannaka ala alhaqi, kwa sababu wewe uko katika haki almubin, haki yenyewe ya wazi kabisa. Uislamu ni haki, Uislamu ni dini anayoiridhia Allah, dini iliyokuwa haina shaka wala haikujikwaza kwaza. Katika Suratu Nisai Allah anasema wayaquluna taifatun, liko kundi likija mbele zako Muhammad huwa linasema maneno mazuri, fa idha barazu min indika, lakini wanapoondoka mbele zako, bayata taifatun minhum ghaira alladhi taqul, huwa wanakesha huko wakasema maneno mengine siyo yale walioyasema wanapokuwa katika hadhara yako Muhammad. Kwa maana hao ni wanafiki hao. Allah anamwambia mtume wake, wallahu yaktubu ma yubayituna, Allah anaandika yale yote wanayoyazungumza wakati wa usiku huko. Tunapopataka wanafiki, makafiri, wajinga, Allah anakwambia fa'arid anhum, hao wote wapuuzilie mbali, watawakkal ala Allah, ili wewe ufike safari yako salama, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, hutokwama mahala popote. Yoyote anayekutishia, yoyote aliyokuwa na mipango mibaya, kama utamtegemea Allah hatoweza kukurejesha nyuma, bali Mwenyezi Mungu atakufikisha katika njia ya salama. Ndiyo anasema Allah, fa'arid anhum, al-amru yaktadhi al-wujuba. Mungu anatuwajibishia wanafiki, makafiri, wajinga, wachawi, wapenda dunia, fa'aridhu anhum, wote wapuuzilie mbali, watawakkal ala Allah, simama na Allah mtukufu subhana, wakafa billahi wakila, Mwenyezi Mungu peke yake anatosha kutegemewa na kumfawidhishia mambo yako, anatosha Mwenyezi Mungu mtukufu subhana. Ndiyo mitume na waumini wanasema wama lana, ikiwa tushapata uhakika wa aina hii kutoka kwa Allah, tuna nini tena? Alla natawakkala ala Allah, ikawa sisi tusimtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kipi tena? Ay qalati rusulu ayu shay'in yamna'una, kitu gani kitatuzuia sisi minatawakkuli ala Allah, hata tuache kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad hadana subulana, ili hali yeye Allah ametuongoza katika njia zetu za mafanikio. Ay walhalu annahu qad bassarana, ametuonyesha Allah mtukufu tariqa najati min adhabihi, njia za kuokoka na adhabu zake Allah.
Na njia ya kuokoka na adhabu za Allah ni kumwamini Allah bila ya kumshirikisha na kutekeleza amri zake Allah kwa kadiri ya uwezo wake muumini na kuyaepuka makatazo yake Allah. Hiyo ndiyo peke yake ndiyo njia itakayokufikisha salama kwa Allah. Hakuna kupendelewa huko, hakuna kuangaliwa umetoka familia gani huko, hakuna wewe duniani ulikuwa na cheo gani huko, hakuna wewe wakati ukitembea gari zote zilikuwa zinasimama huko, hakuna watu wote ikifika wewe walikuwa wanasimama huko, hakuna mtu yoyote ambaye atabebwa na nafasi yake aliyokuwa nayo katika dunia hii. Kitakachombeba mtu ni kuitambua haki ya Mola wake na akatekeleza wajibu aliyoamrishwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, Allah anaendelea kusema wala nasbiranna, tutasubiri, tutavumilia, ala ma adhaitumuna, juu ya yale yote mnayotuudhi. Maisha haya waumini wanakerwa sana na makafiri, mara waitwe wanasiasa kali, mara waitwe magaidi, mara wadhalilishwe wana mfumo dume. Maneno yote ya kejeli yanaelekezwa kwa waumini, na wale walio waumini wa kweli ndio wanaopelekewa kejeli hizo. Basi Mwenyezi Mungu anazungumza maneno ya mitume na wafuasi wao, wala nasbiranna, wallahi wallahi tutasubiri na kuvumilia, ala ma adhaitumuna, juu ya yale yote mnayotuudhi. Ai wala nasbiranna ala adhakum, tutavumilia maudhi yenu. Qala Ibnul Jauzi, anasema mwana wazuoni huyo, wa innama qussa hadha wa amthaluhu, yamesimuliwa maneno haya na mifano ya maneno haya ala nabiyina sallallahu alayhi wasallam, amesimuliwa mtume wetu. Kwa nini? Liyaqtadia biman qablahu, ili Nabii Muhammad awaige na kuwafuata mitume wenzake waliomtangulia. Ndiyo kigezo chake Nabii Muhammad. Kama alivyoambiwa katika aya nyingine, anatakiwa bwana mtume asubiri kama sabara ulul azmi minar rusuli, mitume wale ulul azmi yamewafika makubwa, na miongoni mwao na wewe umo. Kwa hivyo na wewe unatakiwa uwaangalie akina Nuhu walivumilia matatizo gani, waangalie Ibrahim alifikwa na mitihani gani, muangalie Musa. Musa peke yake na Bani Israila ndani ya Qur'ani wametajwa mara 100 karibu na 74 huko, kwa namna ya ukorofi wa watu aliyopelekewa, lakini alivumilia. Muangalie Isa. Hawa wote ni ulul azmi. Kwa hivyo na wewe ukiwamo ndani yao, angalia nyayo za waliokutangulia. Wanasema wenye kusema wa kullu khairin fi ittibai man salaf, kheri zote uwaangalie na uwafate waliotangulia. Leo wewe huwezi kulianzisha jema, jema liangalie kwa waliotangulia, wazazi wako, mashehe zako, mpaka kurudi nyuma kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa hivyo Mtume katika kutajiwa visa hivi na vingine, madhumuni makubwa liyaktadia, ili yeye Mtume afuate, aige biman qablahu, kwa wale waliomtangulia yeye, fi sabri, katika subra. Na ndiyo pale Mtume sallallahu alayhi wasallama anapopolewa mawe mpaka damu zinatoka, anakuja malakul jibal fi ihlaki ahliha dhawil asabia, Anamwambia Muhammad, nimetumwa na Mola wako, unasemaje ning'oe jabali niwafunikize hawa watu wa Taif? Anasema hapana, inni arju an yukhrija Allahu min aslabihim man yatawallahu, sitaki waangamizwe hawa. Kama hawakuamini hawa, wamebeba hawa waumini, watakuja kuiamini dini hii na kuinusuru. Alafu anamwambia Mola wake subhana, ya Rabbi, ikiwa hili yanalonifika halitokani na makosa yangu, labda umenighadhibikia, mimi sijali hawa kunipiga mawe. Huyo ndiyo kiongozi, huyo ndiyo kiongozi wa kumfuata, na huyo ndio limekuja andiko ndani ya Qur'ani. Mola wetu anatuambia wa kumuiga, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, sio kwa wote, liman kana yarju llaha wal yawmal akhir, kwa mtu ambaye anatarajia radhi za Mungu, anatarajia kuwa salama siku ya Kiyama. Hakuna kigezo kinachoweza kumfikisha salama kwa Allah isipokuwa ni kumuiga Nabii Muhammad. Tumuige Muhammad katika ibada, tumuige Nabii Muhammad kwa kukaa na ahali zake, tumuige Muhammad katika kulea watoto wake, tumuige Muhammad katika kukaa na jirani zake walio Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Mtume Muhammad aliishi nao vipi? Yeye ndiyo kigezo chetu. Kwa hivyo anaambiwa Bwana Mtume, liyaqtadia biman qablahu fi sabri waliya'lama, vile vile ajue Nabii Muhammad ma jara lahum, yale yaliyopita kwa hao mitume waliotangulia. Wa ala Allahi, na kwa Mwenyezi Mungu peke yake, faliyatawakkalil mutawakkilun, wenye kutegemea kikweli kweli basi hawana mahala pengine isipokuwa wategemee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tutegemee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunafanya ibada tumtegemee Allah. Wakati wa kuvuliwa roho zetu tumtegemee Allah. Kaburini nitajibu vipi masala? Tawakkal ala Allah. Siku ya kufufuliwa nitakwendaje kwa Allah? Tawakkal ala Allah. Mote Mwenyezi Mungu atakuvusha salama. Tayib, ay laisa hadha takriran, neno hili tawakkal tawakkal halikuletwa katika maana ya kurejea rejea, wa innama maanahu athabatu ala tawakkul, maana yake tunatakiwa kule kutegemea, tutegemee kikweli kweli, tutegemee tusiwe na shaka, ndiyo maana yake, tuthibiti hapo kwa Mwenyezi Mungu. Tayib. Waqala alladhina kafaru lirusulihim, makafiri katika zama zote hawakuridhika na mafunzo yaliyoletwa na mitume wa Allah kwao. Waliona ujio wa mitume kwao wao ni kikwazo cha kutokufanikisha dhulma na maasi yao. Kwa hivyo kila mtume katika zama zake alipambana na maneno ya makafiri haya anayotusimulia Allah subhana, pia akimsimulia Mtume Muhammad. Anasema waqala alladhina kafaru, wamesema wale waliokufuru, lirusulihim, kuambia mitume yao. Lirusulihim, hao makafiri wamewambia mitume yao maneno gani waliyasema? Lanukhrijannakum, wallahi wallahi tutawatoa katika nchi yetu. Lanukhrijannakum, wallahi tutawatoa katika nchi, ay min ardhina, tutawatoa katika ardhi yetu. Au lataudunna fi millatina, kama munataka mupate salama murudi Mwende katika utaratibu ule ambao sisi tumekuwa tunakwenda. Hili neno au la taudunna haimaanishi kwamba hawa mitume kabla ya kupewa utume labda walikuwa washirikina, labda walikuwa wakiabudu mapango, labda walikuwa wanatumia ulevi, labda walikuwa wanafanya maaswi. Maneno haya ni katika kujikosha makafiri, kama kwamba ionekane hawa mitume walikuwa huko kwanza, alafu ndio wametoka. Maana yake hasa aya au la taudunna, au wallahi mtakaporejea, fi millatina, mukaacha tabia zetu ziendelee kama zilivyokuwa. Hawamaanishi kwamba mitume warudi wakaabudu masanamu, kwa sababu mitume ni maasumuna kabla nubuwa wa baada nubuwa, hawakupatapo kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tumefahamiana hapo eh? Waqala alladhina kafaru, hapa wamejumuishwa makafiri wote, lirusulihim, kuambia mitume yao, kwa maana ya mitume wote. Kila kafiri alimwambia mtume wa zama zake, na kila mtume aliambiwa na makafiri wa zama zake, lanukhrijannakum, wallahi tutawatoa, min ardhina, katika ardhi yetu, au lataudunna fi millatina, salama yenu murudi mutuache tuendelee na tabia zetu, hapo mtakuwa huru. Yani wanakosa uraia mitume kwa sababu tu ya kuitangaza la ilaha illa Allah. Wanaambiwa watatolewa katika nchi, watahamishwa katika nchi, yani wanakosa uhalali wa kuishi kwa sababu tu wao wamekuwa watu wa tauhidi basi. Na haya sio tu yamefanyika kwa mitume, yameendelea kufanyika mpaka kwa wafuasi wao. Watu wamehamishwa katika miji mbalimbali kwa sababu tu ya kuisemea la ilaha illa Allah. Wamehamishwa watu, wakenda kuanza maisha watu sehemu nyingine walizokuwa hawakuzizoea. Ukiwauliza kosa lao nini, dunia itatengeneza makosa ya kupanga ili ionekane huyu mtu ni mkosa wa kweli na iwe halali kufanyiwa dhulma yoyote. Kama wanavyosema wenye kusema, ukitaka kumuua mbwa lazima utafute jina baya kwanza umpachike, mbwa kichaa huyu. Kwa hivyo watu wakikuona unampiga mbwa yenyewe kichaa yule, inakuwa halali kabisa. Ndio utasikia mtu huyu shehe huyu msimamo mkali huyu, ana siasa kali huyu, huyu gaidi huyu. Ukisha kupewa majina hayo, wewe ni halali lolote litakalotokea, mpaka Waislamu wenzio watakuwa hawana uchungu na lolote kwako wewe, kwa sababu wanajua kwamba kumbe mtu mwenyewe gaidi bwana, Alshababi yule. Katika Suratul A'rafi, kauli ya Mwenyezi Mungu anatunukulia maneno ya makafiri, wanamtishia Shuaibu, wanasema lanukhrijannaka ya Shuaibu, wallahi tutakuhamisha katika nchi Shuaibu. Lanukhrijannaka ya Shuaibu walladhina amanu ma'aka, na wale walioamini pamoja na wewe, min qaryatina, tutawatoa nje ya mji wetu, au lataudunna fi millatina, salama yako ukitaka kuishi na sisi, ishi vile tunavyotaka sisi. Katika Suratu Namli anaambiwa Nabii Allahi Luti alayhi salam, anaambiwa nini? Akhriju ala Luti, wahamisheni muwatoe katika nchi watu wa Luti pamoja na Luti mwenyewe, Fi qaryatikum, min qaryatikum, kutoka katika mji wenu. Kwa nini wanahamishwa? Innahum unasu yatatahharun, wao wanajifanya watu wasafi, hao hawataki mambo yetu, kwa hivyo watu wache. Katika Suratu Isra Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wa in kadu la yastafizunaka minal ardhi, walikaribia wakufukuze katika ardhi. Hawa makafiri walikaribia kukuhamisha. Yastafizunaka minal ardhi liyukhrijuka minha, ili wakutoe katika ardhi hiyo. Mungu anamwambia mtume wake, wa idhan, na kama wangelithubutu kufanya hivyo wakakutoa kwa lazima, la yalbathuna khilalaha, wasingelikaa baada ya wewe kuondoka katika huo mji, illa qalila, khilafaka illa qalila, wangelikaa muda mchache sana. Yani nchi yoyote ile itakayowakandamiza watumishi wa mitume, wanawazuoni, mashehe, wakawabana wasiendeshe masala ya dini kwa ajili tu ya ubabe wa kuangalia maslahi yao ya dunia, hiyo nchi Mwenyezi Mungu anasema hawatakaa isipokuwa watakaa muda mchache sana. Muda mchache huu wa kukaa anaujua Mwenyezi Mungu, kukaa salama bila ya kuleta maradhi, kukaa salama bila ya kuwaletea njaa, kukaa salama kinamna gani anajua mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Wakati mwingine tunapoiona dunia imejinamia, sio dunia imejinamia bure, bali Mwenyezi Mungu kuna wapenzi wake wamenyanyaswa. Kwa kuwa wamenyanyaswa wapenzi wake, Mungu amechukua ahadi. Mwenyezi Mungu anasema hawatakaa muda mrefu baada ya kunyanyaswa wapenzi wake. Nini atakichukua anajua mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, waqala alladhina kafaru lirusulihim, waliwambia mitume yao, lanukhrijannakum min ardhina, tutawahamisha kutoka katika nchi yetu, au lataudunna fi millatina. Ay qala alkuffaru lirrusuli alathhar, makafiri wachafu wanawatishia mitume wataharifu, wallahi lanutridannakum, tutawafukuza min diyarina, au latarjiunna, au murudi ila dinina, muwe kama sisi, hapo ndipo mtakapopata salama. Anasema katika surati Yasini, mara nyingi tunasema kwamba wanawatishia mitume wale, kama hamkuacha mnachokifanya, eleweni tutawatoa kutoka katika nchi na tutawapopoa kwa mawe. Tayib, fa auha ilaihim rabbuhum, Mwenyezi Mungu baada ya vitisho hivi, kwa kuwa mitume ni wanadamu, kibinadamu inaweza ikaingia hofu, haya wanayoyasema watayatekeleza. Mwenyezi Mungu anatuambia fa auha ilaihim, akapeleka ujumbe kwa mitume hao, akapeleka ujumbe kwa mitume hao, rabbuhum, Mola wao aliyowatuma, akawambia lanuhulikanna dhalimin, ondoeni wasiwasi, madhalimu wote tutawaangamiza. Lanuhulikanna dhalimin, tutawaangamiza madhalim. Ay auha Allahu ila rusuli la uhlikanna a'daakum, wallahi nitawaangamiza maadui zenu alkafirin almutajabbirin, wanaojipamba na sifa ya jeuri na kibri, hao tutawaangamiza. Wala nuskinannakumul ardha min ba'dihim, hii ardhi wanayojivunia kwamba wana nguvu, Kwamba wana madaraka, ardhi hii tuliwapa sisi, wakawa wanaitawalia na kuiendesha. Basi Mwenyezi Mungu anasema tukiwaangamiza, wala nuskinannakumul ardha, tutawaweka nyinyi katika hizo nafasi. Wala mtu asijione ana mipango sana, ana mikakati sana, ndio maana anakaa katika nafasi fulani. Wallahi hukai kwa mikakati yako, bali Mungu ameamua ukae, na inawezekana umepita njia asizoziridhia Mwenyezi Mungu, amekuweka istidraja. Usifikiri kwa hiyo mikakati yako ya dhulma, maasi, umeua, umenyonga, umechinja, ukajiona kwamba wewe mwamba sana, una mipango mikakati sana. Hata kidogo. Ondoa mawazo hayo. Mungu anaweza akakupa hali ya kuwa anakuchukia, akakusukumizia akuangalie. Wa idha aradna an nuhlika alqura amarna mutra fiha fafasaqu fiha fahaqqa alaiha alqawlu fadammarnaha, mwisho wake fadammarnaha tadmira. Tayib. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anawaambia watume wake, wala nuskinannakumul ardha, hizo ardhi wanazojivunia wakafika kuua watu kwa sababu ya ardhi hizo na nchi hizo, wakawatishia watu kuwahamisha, kama hizo nchi ni mali zao, kama hizo nchi ni za kwao wao, wamebinafsishiwa. Mungu anasema tutawaangamiza, alafu wala nuskinannakumul ardha min ba'dihim, tutawaweka nyinyi baada yao wao. Ai wala umannihannakum sukuna ardhahum baada hilakihim, baada ya kuangamizwa kwao. Dhalika liman khafa maqami wa khafa waidi. Nusra hii anayoizungumza Mwenyezi Mungu haipati kila mtu. Nusra hii haipati kila mtu. Dhalika nasru, nusra hii anayoizungumza Allah, nani anayeipata? Allah anasema liman khafa maqami, yule anayeogopa kuja kusimama mbele zangu siku ya Kiyama, ikawa amebeba mambo ambayo mimi sikuyaridhia. Yule anayeishi kwa hofu katika dunia ndiyo anayepata nusura ya Allah. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya almaawa. Anayeogopa kwenda kusimama mbele za Allah akiwa amekwenda na ushirikina, akiwa amekwenda na uzinzi, akiwa amekwenda na mikopo ya riba, akiwa amekwenda na maliwati, akiwa amekwenda na dhulma za watu, damu za watu, mwenye kuogopa kwenda hivyo mbele za Mwenyezi Mungu, fa innal jannata hiya almaawa, bila shaka huyo ni mtu wa peponi, kwa maneno matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, dhalika ay dhalika nasru lirrusuli, iyo nusra wanayonusuriwa mitume na waumini, wa ihlaku dhalimina, na kuangamizwa kwa madhalim makafiri, liman khafa maqamahu, ni yule, kwa yule anayeogopea kusimama kwake baina ya daya, mbele zangu. Allah anasema wa khafa adhabi, akaogopa adhabu zangu, akawa anaishi kwa tahadhari wa waidi na makamio yangu. Huyo ndiyo ambaye Mwenyezi Mungu amechukua ahadi ya kumnusuru. Imekuja katika kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu Subhana, walaqad sabaqat kalimatuna, walaqad sabaqat kalimatuna, neno letu limeshatangulia toka azali, liibadina almursalin, kwa mijumbe, kwa waja wetu ambao ni mijumbe, innahum, kwamba hao mijumbe wa Allah, lahumul mansuruna, wao Watanusuriwa tu mijumbe wetu, watumishi wetu watanusuriwa tu na Mola wao. Wa inna jundana, na imeshatangulia neno hili kwamba majeshi yetu, kwa maana majeshi ya Allah, lahumul ghalibuna, majeshi ya Mungu hayajui kushindwa, majeshi ya Mungu ni kushinda tu. Na kwa maana hiyo Waislamu wakisimama na Mungu hawashindwi, hawashindwi Waislamu. Tayib, wa inna jundana lahumul ghalibun. Tayib, lanuhlikanna adh-dhalimin, tutawaangamiza madhalim. Dhalika liman khafa maqami wa khafa wa'id, akaogopea na makamio yangu. Anasema hivyo Allah mtukufu. Qala fil bahari lmuhiti, amesema mwandishi katika Baharul Muhiti, walamma aqsamu, walipoapa makafiri, ala ikhraji rusuli, juu ya suala zima la kuwatoa mitume ya Allah katika miji waliyopelekwa, awil audati fi millatihim, au warejee katika dini zile za makafiri. Aksama taala, na Mungu na yeye ameapa, ala ihlakihim, kwamba makafiri hatowaacha salama, atawaangamiza tu. Wa ayu ikhrajin a'dham min alihlaki, kutolewa gani kuliko kuwa kukubwa zaidi kuliko kuangamizwa? Wanatolewa kabisa katika uso wa dunia. Bihaithu la yakunu lahum audatun ilaiha abada, kwa namna ambayo wakisha kuangamizwa hawarudi tena katika hizo nchi, hawarudi tena. Na ndiyo Mwenyezi Mungu katika Suratul A'rafi akasema, wa aurathna alqauma alladhina kanu yustadhafuna, tukawarithisha wale waliokuwa wakinyanyaswa, wakionewa, wakichinjwa Bani Israila, tukawarithisha masharika al-ardhi wa magharibaha, allati, ardhi ambayo barakna fiha, ilibarikiwa ndani yake. Watammati kalimatu rabbika alhusna, likakamilika tamko la Mola wako lililojema, ala bani Israil, lilikamilika kwa wana wa Israil. Kwa nini Mungu aliwakamilishia neno lake? Bima sabaru, kwa sababu walivumilia mateso ya akina Firauni. Wadammarna ma kana yasnau Firauna wa qaumahu, tukayaangamiza na kuyavuruga yale yote Firauni na watu wake walikuwa wakiyafanya. Kwa hivyo Allah amechukua ahadi, atawanusuru waumini mahala popote pale na wakati wowote ule, na madhalimu Mwenyezi Mungu atawaangamiza, hata kama asiwafute katika sura ya dunia, anaweza kuwaangamiza kwa namna ambayo yeye Allah mwenyewe anajua. Tayib, anasema subhana, wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anidi, ay wastansara rusulu billah, walitaka fatwa mitume wa Allah kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tunakuomba, hali imeshafika hapa ilipofika, tunaomba nusura yako, wanusuru waumini, wanusuru waumini dhidi ya makafiri ya Allah. Ndio wastaftahu, wakataka nusra mitume wa Allah, wakhaba, baada ya nusura ya Mwenyezi Mungu kuja, wakatoka mikono mitupu, wakatoka wamekula hasara, wakaondoka katika dunia makafiri katika hali ya kuwa hawana kitu. Wakhaba kullu jabbarin anid, Akatoka mikono mitupu. Kila yule aliyejifanya yeye jabari, mwenye inadi, mwenye kibri, hataki kutekeleza twaa ya Mwenyezi Mungu. Mtu akiwa hivyo katika dunia ataondoka mikono mitupu, ataondoka akiwa hana kitu, ataondoka muflisi maskini. Baada ya kuwa hapa ilikuwa akipita watu wananyosha mikono wanakauka, mbele za Mwenyezi Mungu atakuwa asfala safilina. Ndio wakhaba kullu jabbarin anidi, ay wastansara ar-rusulu billahi ala qaumihim wa khasira wa halaka kullu mutajabbirin muanidin lilhaqi, anayeipinga haki, anayoikataa haki. Maneno haya ya kutaka fatwa yanaashiriwa katika kauli ya mitume waliposema iftah bainana wa baina qaumina bilhaqi, ya Rabbi, tunakuomba tulipofika, tunaomba ulete fatwa baina yetu na hawa makafiri. Na makafiri na wao walitaka fatwa wakasema Allahumma in kana hadha huwa alhaqu min indika, ikiwa hii ni haki aliyokuja nayo Muhammad inatoka kweli kwako wewe na Muhammad kweli ni mtume wako, faamtir alaina hijaratan minas samai, sisi hatuko tayari kuamini kama kweli, bora tuletee mvua ya mawe itoke mbinguni, au itina biadhabin alim, basi kama hilo halikuwezekana tuletee adhabu hata kama ya kutukausha, lakini hatuko tayari kumwamini Muhammad. Al-Anfal, Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Ndiyo Mwenyezi Mungu akasema intastaftihu, kama kweli mnataka fatwa, faqad jaakumul fathu, uo fatwa ishakujilieni. Wa intantahu, kama mtatubu, fahuwa khairun lakum, rudini mtubie, Mungu atawapokea. Lakini hawakukubali. Ndiyo wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid, kila jabari mpinzani Mwenyezi Mungu anasema ametoka patupu. Min waraihi jahannam, huko anakokwenda kuna jahannam. Jabari yoyote, anidi yoyote, kafiri yoyote, asi yoyote, anakokwenda huko jahannam. Min waraihi, neno waraa linakwenda mbele na nyuma, kama ilivyokuja katika Suratul Kahfi, Hidhiri alipoipasua jahazi ile, alafu alipokuja kumwambia Musa, haraka yako, ngoja nikwambie upate hicho kidogo ulichokuwa ukuweza kusubiri. Akamwambia ile jahazi nimeitoboa, kule walikokuwa wanakwenda kulikuwa na mfalme ya akhudhu kulla safinatin. Tutawauliza watu wa mantiki, ya akhudhu kulla safinatin ghasba, anachukua kila jahazi kwa kunyang'anya. Kwani jahazi ikitobolewa inageuka mtumbwi au inageuka sufuria? Tuna hiyo kullu hapo, eh? Tutawauliza watu wa mantiki watuambie hii mboni imekuja ya akhudhu kulla safinatin, na huko tunasomeshwa kullu bid'atin dhalala wa kullu dhalalatin finnar. Na hapa Mungu anatuambia, anatusimulia mfalme yule ya akhudhu kulla safina, kila jahazi anachukua. Sasa hii Hidhiri umeitoboa tu, imegeuka nini? Ndoo au dumu? Si bado jahazi au imegeuka? Haya, hayo tunawachia wenyewe. Tayib, ndiyo anasema min waraihi, huko wanakokwenda majabari wote, muanidina wote, makafiri wote, hata kama hapa wanajiona wamenenepa, lakini wanakokwenda huko jahannam. Wayusqa mimmain sadidin, na watakapokuwa motoni lazima watahitajia maji kwa kiu cha huko, na maji watakayopewa ni usaha ule ule wa watu wa motoni, ndiyo itakayokuwa juisi yao. Laisa lahum taamun illa ay min warai dhalika alkafir Jahannam wa yusqa fiha min ma'in sadid huwa min qaihi wa damin, maji haya yanatokana na usaha na damu. Yatajarrauhu, atakuwa anavuta zile chubuo za midamu hiyo na misaha hiyo, lakini wala yakadu yusighuhu, maji hayo hayakaribii hasa kumuondoshea kiu, kwa sababu siyo maji. Yabtaliuhu marratan ba'da marratan, yabtaliuhu marratan ba'da marra limuraratihi wala yaka.